Miaka kadhaa iliyopita mashamba ya Chiseda Rupedo yalikuwa yakitumika kupanda mahindi kwa ajili ya kutumiwa kupika uji mzito uliofahamika kama tsadza au ishitswala, ambao unatumika sana kama chakula cha kila siku nchini Zimbabwe. Shamba hili sasa linatumika kwa kilimo cha nafaka ndogo ndogo, hatua ambayo Rupendo anasema imekuwa ni jambo rahisi kubadilisha na kuchukua aina mpya mmea kupanda katika shamba lake.
Pfunde kunoku tinofarira kumadyara nokuti kuno kwedu kunopisa.
Napendelea nafaka ndogondogo kwa sababu sehemu hii ina joto jingi.
Uyezve mapfunde asiyana nechibagwe chinoda kusakurwa, pfunde asiyana nechibagwe chinoda kusakurwa ruviri kana rutatu pamwaka.
Hakuna mvua ya kutosha, lakini mtama unafanya vizuri. Aina hii ya mtama pia haihitaji nguvu nyingi kupanda.
Mapfunde tinokwanisa kumasakura kamwe agosvika.
Lakini sio kila mahala ni pazuri kwa kupanda nafaka hii ambayo baadhi ya watu wanaita kuwa nafaka asili.
Been resisting, and that's also
Vangelis Haritatos ni naibu waziri wa kilimo wa Zimbabwe.
some people have been resisting, and that's also correct because they haven't grown traditional grains for many years, and now you're trying to influence them to grow.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanapinga kwani hawakuwa wanalima nafaka asili kwa miaka mingi. Sasa tunajaribu kuwashawishi kupanda nafaka, lakini unafahamu jinsi binadamu walivyo, watapinga tu.
So there's naturally, as human beings, we are going to resist. But like I said, when you see your next door farmer producing
Lakini unapoona mkulima jirani yako akizalisha na kufanya vizuri, basi unafanya maamuzi kwamba serikali inachosema kwa hakika ni sahihi, basi wacha nijaribu.
and thriving, you yourself, you'll make that decision and say, you know what, the government, what it's saying is actually correct. Let me try.
Kulingana na serikali ya Zimbabwe na shirika la chakula la Umoja wa Mataifa, mavuno ya nafaka ndogo ndogo ni mara tatu zaidi ya mahindi na ina lishe nzuri zaidi. Wanasayansi wanasema kwamba kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa na kupungua kwa kiwango cha mvua na kusababisha ukame wa mara kwa mara, wakulima basi wanastahili kuachana na kilimo cha mahindi.
Zimbabwe used to be called the food basket.
Zimbabwe ilikuwa inajulikana kama kitovu cha uzalishaji chakula barani Africa. Zimbabwe ni mojawapo ya sehemu ambazo tunachukulia kama chanzo cha chakula kusini mwa Africa, na kutokana na uwekezaji unaofanywa na serikali katika kilimo, tunadhani Zimbabwe ni mfano mzuri na sehemu nzuri ya kuanzia kuzindua mwaka wa kimataifa wa mtama barani Africa.
Andrew Mushita anaongoza shirika la maendeleo la teknolojia nchini Zimbabwe na amekuwa akifanya kazi na shirika la chakula la Umoja wa Mataifa kuimarisha kilimo na nafaka ndogo ndogo nchini humo.
Precisely because then we are facing challenges of climate.
Anasema mabadiliko yanaonekana katika muda wa miaka 2 iliyopita.
Precisely because then we are facing challenges of climate change, which is quite devastating and which has seen Zimbabwe being a net importer of food rather than exporter of food.
Ni kwa sababu tunakabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanasababisha uharibifu mkubwa na kusababisha Zimbabwe kutegemea uagizaji wa chakula badala ya kuuza chakula nje ya nchi.
So that really brought a wake-up call for both government and many development partners and civil society organizations to begin to invest in the production and increased utilization of traditional food.
Hiyo imepelekea serikali kuhamasika na kushirikiana na mashirika ya maendeleo pamoja na mashirika ya kijamii katika kuanza kuwekeza katika uzalishaji wa chakula.
Serikali ina matumaini kwamba nafaka ndogo ndogo zitakuwa tegemeo kubwa katika kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha nchini Zimbabwe na hata nchi hiyo kuanza kuuza chakula chake nje ya nchi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.